Zile challenges mwingine ana face, wewe ni different.
Aha. Okay.
So ni point yangu ni wacha tukue very careful before tuingie kwa this institution, juu ni sacred.
Mm. Okay.
So tusi mess up baadaye and then tuseme, "Yeah, you see, nilicheat."
Mhm.
Hizo ni excuses.
Unaona kama
Mi cheating kama uko married ndaiangalia
mi
Hey,
kama
yangu kwangu
mi najua wamama hapa kwa comment section. Hey, watasema that guy mwenye amevaa kofia,
anasafisha rada huko nje.
is he single? Eh?
Ako married.
Umse juu he's saying things that women want to hear.
Anajua kitu anasema.
Eh, wasichana upenda kusikia ukiwa
I will not
Anajua kenye anasema.
kwa ndoa ufai ucheat ni nini. Eh, manze mi I can never guarantee a woman that I can never cheat on her.
sita comment. Huo dem aliniambia kona chali.
Eh.
Mimi nilikuwa nimempenda.
Mm.
Guys, nilikuwa nimependa udem na roho yangu yote.
Eh, eh. Ehe.
Nilimwambia, "Okay, najua umeteleza tu kidogo, lakini utarudi back. So mi ndakusupport."
17 years.
True story. So inaniumanga because mi nilikuwa nilieka emotions zangu,
By then ni ukweli.
Ulikuwa umeinvest emotionally.
akili yangu sikuwa naitumia hiyo time. Hata ananiambia, "Hapana, huyu sasa, huyu ndio tuna date."
Eh.
So unamuuliza, na sisi?
Mm. We bado what about us?
Na sisi kwani nimedu?
Eh. Ama wewe ndo wale mnazaa kuambia dem, sasa ndaambia nini mama yangu? Na mamangu pia anajua.
Ako invested.
Eh, mamangu pia anakujua. Sasa
So jo ukiambush mtu umemsurprise. Kuna vitu kaa ni cheater, unajua huja delete text.
Huku unajua kaa anakuja leo.
Screen saver ya msichana wenyewe bana ni kachali fulani.
Mhm.
Beshte yake mwenye anaonanga wakichat hapo Facebook.
Mhm.
Mwenye unaona ule the one nigga mwenye comment kwa nini, kwa picha za dem yako zote.
Eh. Eh, eh, eh.
That nigga ako kwa screen saver.
Ai.
Eh.
Anatuangalia akishake kichwa. I mean, so kwa mind yangu najiuliza, hata tuko kwa relationship na wewe, si huyu hata anaweza kuwa sister yangu, why are you this bothered? Kidogo kidogo simu yangu inaanza kuring.
Unaona.
Natoa hivi naona ni yeye, naikata nairudisha kwa mfuko. Naendelea tena ina ring. Natoa naangalia ile nakata narudisha kwa mfuko. Kidogo nikasikia imevibrate. Kutoa ni message.
Yes.
Malaya!
Guy.
Ile imeandikwa in caps na hizo my exclamation.
Exclamation.
Malaya! Manze, this was the first time a woman has called me malaya. Na nikiangalia hiyo context, she's kind of right. She's kind of right.
Alikuwa amekuuliza, "What are we?"
Welcome back to another episode of Offbeat with Lubanga. Last week, I hosted three lovely ladies, and they talked about their character development stories. Today, I am privileged to be hosting three gentlemen, and they too have a story. But before they get to the story, maybe they introduce themselves from my left. Yes.
Yeah, my name is Ken Munene and I'm happy to be on this podcast.
It's a pleasure.
Let's have fun.
Brian Martin, an accountant, and I'm happy to be here.
Pleasure.
Abiut Isaac, my first time to be on a podcast. I want to have fun and let people understand what is happening in this world.
Okay, guys, before we start with your respective stories, there's something that happened in the course of the week. I don't know if you people heard about it. It was the story of that Kakamega woman whose husband left for 17 years, and then now he came back. But within the 17 years that he was gone, the lady had moved in with another guy, with a temporary boyfriend. So when the original husband came back, the wife kicked out the temporary boyfriend because the owner of the boma, to quote her, mwenye boma amerudi. So the other temporary guy had to go. So I don't know if any of you heard that story, and what do you think about the story?
I've not heard it, but umesema temporary.
Yeah.
Alikuwa temporary.
Yeah.
Inamaanisha he was born to go anytime.
But unajua, during their temporary coital coexistence, they even had a kid.
They had one kid together.
So they were married basi.
Ni Western, bro, ni Western.
Oh, it's like they were married.
Walikuwa come we stay kind of an arrangement.
Okay, I find the story to be funny because I saw people making memes and saying, unajua mwenye kisima huwa hapangi foleni. Like if
Anakuja straight.
Funny thing, Western wana believe once you're married, hata uende have baby mamas huko nje, you're still married to that person.
Straight ana.
Ndo nakwambia ni Western, so it's allowed.
Okay. So it's allowed. It's allowed for women to have like they can move
Uko, the first person that you got married to until umeachana, you're still married to that person.
to that person.
Scandal alikuwa holiday. It's a
Wewe chali
Alikuwa
holiday.
alikuwa ameenda
holiday.
Ilikuwa holiday.
vacation.
So wacha niulize swali. So unataka kusema wakiingia kwa relationship alikuwa ameambiwa kuna the main guy
Kuna msana kama
Alikuwa anajua.
ameenda, but one day he'll be back.
No, ameenda juu I think hata hiyo boma ilikuwa ni ya the main guy. So it's like this guy moved in kwa boma ya wenyewe.
wewe unaweza move in kwa msichana.
Basi huyu ni intruder.
Wewe unaweza move in kwa msichana.
Like permanently but unaweza move in for some time, for like a short period of time.
Unaweza. Sasa si mse alikuwa hapo temporarily. Bahati mbaya kabla ajijenge akamalizwa.
Na alikuwa
Okay, but now kuna
anajua ako pale short term.
lakini kama alikuwa anajua, mbona go ahead na azae hapo pia yeye?
Yeah, si
Ama he got too comfortable.
Ali breach contract.
exactly.
Eh? Ali breach contract.
Contract temporary.
But I think the main guy haku make it clear.
So ngoja kwanza,
Aseme anarudi lini ndio wajipange.
But uko kwake man, uko kwake.
uko kwa wenyewe.
Uko kwake.
Ama the guy was gone for like 10 years, akaona huyu haezi rudi, sasa akaanza kuzaa hapo pia yeye.
I think so, I think.
Na kaa alienda ya UG akashikwa huko, amekuwa prison hizo 17 years. Anakuja anapata
Depends pia.
17 years ni mob.
kimtu kwake.
Ina depend.
Unaweza pata hata uko na mtoi wa 10 years.
So ngoja kwanza, na hii story yenye umesikia watu wamekuwa wakisema ati mwenye kisima huwa hapangi laini. So now inanileta kwa hii question ya even now in the modern dating world where we have like maybe there's a guy who used to mean a lot to this girlfriend that you have right now. Do you always feel like huyu msee anaweza rudi, akirudi like hatapanga laini, like ye akirudi tu he can always have your girl anytime he wants? Like now I'm trying like now to relate what happened with that woman in Kakamega to now like our current dating experiences.
I personally mimi nimesikia kuna dem wanakuanga hivyo, wako na chip on their shoulder ya ule chali aliachana na yeye.
Yeah.
There is that one guy, hata huyo dem akupigia story, kuna venye ana explain, unajua tu hapa huyu msee akirudi leo, ule chali yako hapo anasafirishwa very fast.
Yeah. Unafeel kuna nikaa kuna vile hajawahi move on completely.
Hajawahi move on, but
But I think it's weird because for men tumechukuliwa in that angle of we have some who will be providers, some for service, and some for fun.
Eh?
bas, ona Gen Z.
So when you are categorized in having fun, then no, when it's fun, it's just fun.
Yeah.
For the other activities, you're not allowed to be there.
So therefore inamaanisha the most important skill a modern man should have today is to know which category ana belong.
Bas.
Exactly.
Yeah.
Like jua kaa we ni wa provision, we jua tu we ni provision.
Yeah.
Na usiingilie kwa zile vitu.
Usi overstep boundaries, like usi overstep uingie
Akitaka kwenda ziplining,
Kama wewe ni wa fun, stick to fun.
like usi overstep kama there was this huyu CS wa health anaitwa something Nakhumicha.
Usi ask for more.
So na juzi ana overstep, anaingia kwa ministry ya mtu mwingine, anasema so wewe ukiwa na dem, unajua we hii ndio ministry yako, una handle tu ministry yako, usijaribu kuingia kwa ya mwingine.
Ya interior, yeah. Yeah, yes.
personally yenyewe mimi naweza kuambia kama si all the way staki.
Eh. Eh.
Ati mimi na provide alafu ukitaka kwenda ziplining, ukitaka kwenda wapi, kuna kaniga fulani kwa hiyo kazi.
Kuna msee wa ziplining. Eh, eh.
Wacha pia provide.
Alafu unajua the common denominator ni nini? Ati nyinyi wote analala na nyinyi wote. So it doesn't really even make
Ka si all the way mimi sitaki.
Doesn't make sense.
it doesn't make any of our positions any special.
Kwani lazima?
Juu sisi wote tunapewa the same reward.
Si hata wewe basi mimi niende, uniambie mimi pia niende nitafute dem mwenye ndakuanga the fun person.
Tunapewa the same reward. Eh. Ehe.
Pia mimi msee mwingine aniprovidea. Si ndio?
Basi inafaa kuwa contract,
Everyone will want that.
Eh.
uandikiwe job description yako ndio ujue kama ni kuprovide, wewe ni pesa.
Aha.
So ukinyimwa
Buda, hiyo
Mm.
usicomplain.
ni kazi ya masponsor bana.
Mm. Kuna dem nilikuwa na sijui kama mta agree na mimi. There's a lady nilikuwa namwambia men wanakuwaga na privilege ya kukuwa na more than one woman because they are the ones who go out there and hunt these women and provide for these women. Like if roles were reversed today, iko like ni dem anaweza enda kati ya machali na yeye ndio bado akuwa na provide yao machali, like wewe kwako na kuprovide hivi na hivi. Like personally mimi siwezi mind kukuwa one of the niggas
Nikuprovidiwa.
because she went out and looked for us, akatupanga. Unaona wale chali, unaona wale mababu zetu alikuwa na bibi kaa 10, kila bibi na kwake, na wote are comfortable.
Na wote wako comfortable.
Like if today mama anaweza jitokelezea aseme anataka kukuwa masculine, nini, patriarchal like that, like anataka kuassume hiyo role ya kukuwa masculine na kuprovide, aseme mimi I want to be polygamous, I want to have three husbands. Fine, go and get those three husbands and then kila husband mpange kwake na unamprovidea. I'll be glad to be one of those husbands. Mi na chill tu, si mimi you provide and maybe weekly ndo tunakutana, tuna have sex, juu those days uko utakuwa na msee mwingine.
Frank.
Our masculinity haiwezi allow hiyo. Unajua pia tuko na pride
Haiwezi allow, but
Ken, masculinity yako as a man venye umekuwa brought up haiwezi kubali.
as African men.
Yeah.
Yeah.
But Kenya iko na 50 million people. Kuna chali pale Kileleshwa amewekwa na
Yes,
Ako willing.
mama na ako sawa.
yako sawa.
Na yeye imuumi hata.
Deep down mi nafikiria hata ukimuinterview, deep down anajua fanye the right thing.
Huyo chali hata ukimpea job leo
Maybe
Ai, hata anajua afanye the
hataki.
circumstances,
right thing. Hapana. Ah, ah.
Huyo chali hata ukimpea
that's hiyo ni view yangu.
Ah.
job leo Ken hataki.
Circumstances zimemforce aingie pale.
Hakuna.
Circumstances gani?
Maybe financial
Hapana.
Ken ulikuwa
Hapana. Reasons,
Pia yeye anataka soft life.
no, mi na Ken tumetoka, si wote hapa tunajua penye tulianzia.
then that's financial. Yes.
Yeah.
Mbona hatukuwa forced kwa hizo circumstances?
Kwa hizo circumstances.
Venye umegrow unajua hii haiwezi.
Basi ni morals.
Wacha nilale njaa.
Ati morals.
Morals basi.
Ngoja. Ngoja. So unajaribu kusema wale machali wenye wanakoga na maboys na mademu wengi pia ni morals?
Hawana morals.
Yes.
Yes, ni morals.
Ah, ah, wewe.
Morals.
Bana, men tuna earn, we earn, tuna earn hiyo position ya kukuwa na more than one woman.
Unajua ni preference.
We earn it.
Ni preference.
So hiyo si morals, si
Frank, unaweza kuwa na dem mwenye unapenda leo na mkue both emotionally kila kitu invested kwa dem moja na uko na madem wengine watatu wanne mahali. Unaweza?
Mademu wengine watatu.
Na unapenda huyu dem uko invested na yeye kila kitu.
Okay. Personally naona hiyo itakuwa ni kazi mob kwangu.
Ni kazi mob, si ndio?
Yeah, ni kazi mob.
Exactly. That's why
But kama unaweza manage, then ni
huwezi manage Ken.
Yeah.
sawa.
Huwezi.
The definition of love, huwezi kuwa na mademu watano bana kwa line na wote ni love.
Kuna watu wana manage.
Sema hao wengine ni tools.
Sasa mi naiangalia hivi.
Sema kuna huu ni love, hao wengine ni tools. Na bado niko sure mwenye unasema ni love akifind out about hizo tools zako hawezi taka kuendelea na hiyo love.
So ngoja, now final question before tuanze hiyo story ni, so wewe kama Ken hawezi kubali kuwekwa na mumama ako tu na pesa, akuweke Karen, we tu we ni soft life. Unamdrive na unamdrive tena, so unaelewa, like if you know you know, like unamdrive tena bado ku bedroom unamdrive.
Yes. Yeah, I understand.
Like hiyo tu hiyo ndo job description yako.
Hiyo tu ndo job.
Personally mimi morals zangu na vile nimekuwa brought up, nimekuwa raised right.
Okay. Ken, unajua kuna mama rich ana watch hii kitu na maybe anakupenda. So tread carefully.
Wacha ni decline hiyo offer for now. Juu na feel kama it's not right.
Umesema Fifth Amendment right?
Una feel si right.
Si right.
Ehe.
Because you see sasa anaweza kuwa age ya mama yako.
Okay.
So kuna ile respect for older women. Tunawa look up for guidance, but for kukuprovidea
Nitakupata ukatia mama mzee, nitakupata tu,
Hey, hapana, tusimpa
Ken wanasema love is blind.
nitakupata tu.
for free money.
hata si mama mzee, tusimpate anakatia msichana mdogo. Juu utasema hauna respect for your daughter or your future daughters.
Mdogo. Exactly. Nikupate unakatia 20 year old na saa hii uko karibu
Sasa hiyo ni topic tofauti.
Sikia, sikia.
50.
Hiyo ni different topic.
Asema topic.
Tuna go off topic.
Watu wengi Ken wanajikeep fit ndio wa retain wabaki na physique fulani ndio kati ya watu wadogo, kwa sababu wana feel like wakiwa na our mature women inakuwa ni more of conflicts, so wanataka warudi
Aweze katia tutu tudogo.
Yeah.
the other side down. But pia the same angle inago pia na the other ladies, wana feel like nita prefer huyu mwenye ako more energetic rather than huyu mwenye ashabi.
Anamake feel young.
So unaona like ni definition yako ya what you want in life.
Ndio ina matter.
Na feel kama tuna defend bad manners.
Ah ah.
I don't know.
Si kudefend,
Ni taste and preference, by the way.
It's bad manners kudate an older woman.
ni
It's not bad manners.
if you sat 50 people in this room na waulize preference zao, utakuwa na preferences tano tofauti.
Mm. To
Na wako allowed kuwa na hizo preference. So ndo nakwambia leo we kwako ni wrong because hiyo ndo preference yako.
yeah.
Kuna msee mahali hiyo ndo anatafuta saa hii.
Okay.
Wewe ukiingia online ukitafuta kazi, yeye anatafuta mmadhi wa kumweka.
Gentlemen, wacha niulize swali.
Mm.
Are we saying ni right? Because na feel kama mko na stand tofauti na mimi.
Mi society haijanipea nguvu ya kusema right or wrong. If I said right or wrong, hata president angekuwa hapo. Nilikuwa nimejiwekea wangu.
Ukoje? Yeah. So wewe umesema morals zako hazikuallow kukuwa na an older woman mwenye amekuweka akupe soft life.
Yes, juu ndaambia nini mama yangu? Ndaambia nini watu?
Mamako ataelewa.
Let me work hard ni get that money yenye natafuta kwa hata yeye aliwork hard
Mamako ataelewa, eh? Eh.
Ebu enda upick mamako na Range Sport
akapata hiyo.
Eh.
hapo, alafu umwambie baadaye after umempandisha ndege hadi Dubai, mkarudi, alafu umwambie hii do by the way inatoka pale.
Eh. Ngoja kwanza. Eh.
Ni ya mama.
Uone kata kata.
Unajua, si unajua ule boys
Nisikie venye atasema.
Juu mimi najua mama yangu.
wetu, si unajua ule boys wetu wa mtaani mwenye anapendanga wa mama wazee. There's a time mazee nilikuwa naona, there's a time nilicheki amebeba mama yake na gari ya huyo, na gari ya huyo.
Mama
So I was like, kwani mama yake hata ulizi huyu boys ametoa wapi gari?
maybe alimwambia nikahaya ama something. Ama amepewa ni ya best yake maybe.
Eh.
You never know.
Anyway, wewe unaweza kubali kuwekwa na huwezi kubali.
Azi, haiwezi.
Wewe pia una nini, are you sticking with morals ama wewe tu ni preference?
Mi semi na morals, mi nasema si preference yangu.
Yeah, preference. Hata wewe nilikuwa na expect useme na morals.
Mi si preference yangu.
So see about morals.
It's preference bana. Jule
Tukiangalia vitu na morals, kuna vitu mingi hufai kufanya bana.
Morals ni mingi. Ni mingi sana tufanye.
Hufai kukatia demu wa 25 year old. Sasa enda kupata huko kukatia demu wa 25 year old. Nitakwambia morals.
No, 25 year old.
But dem ya 25 year old, huyo ni mama.
I'm mature.
Huyo ni msichana mkubwa sana.
No, tuangalia age versus
We are ready.
Age yake hajaenda sana. Ken kama ameenda sana, dem wa 25 years maybe gap ni like 6 7 years.
Ken, tuseme miaka.
Hiyo
Tuachie tu hapo.
Moving on swiftly.
na wewe
Tuachie tu hapo.
9 years.
hawezi.
Siwezi.
Unajua the funny thing is, mimi nilikuwa nimekaa kwa kikao na wanaume wengine. Hapo pia kulikuwa na wale wakubwa wakubwa na walikuwa wanaongea about hii topic ya the oldest woman that they've slept with. Then mimi ndo nilikuwa na feel ni kama niko in the wrong place. Juu the oldest woman I've ever like slept with alikuwa 28.
Juu age ni kidogo.
That's the oldest.
Na wewe uko?
Na hiyo time mimi nilikuwa 24 years. Like I have never had sex with a woman older than 28. Hadi nikaanza kufeel like I'm missing out.
Mi hata
Vile walikuwa wanabonga about an old being sweet, being delicious, being, yani unakaa unajiuliza, ai.
una feel ni kama una miss out.
I felt like
Siwezi relate.
Mi naweza
so
Mi sijui.
relate.
unaweza relate? Hebu tuambie, tell us something about an older.
Naweza relate. I won't say in the angle of older, in terms of when I was at when I am at my age.
Uh-huh. Yeah.
I'll talk of when I was still a teen.
Okay.
In fact, you see the way mnalelewa na your parents are not around, then unaletewa house help.
Mm. Yes.
Then out of nowhere, you had no idea of what's happening in your life.
Uh-huh. Yes.
Then unajipata umeindulge with something that uko like, wait, this is why tunaambiwangwa tusiwahi fanya hivi.
Eh.
Then unajipata like now you are into another level because you see yourself way better and mature in handling certain things at an early age.
Mm. Uh-huh.
But inakuanga imekumess. I'm talking from experience.
Ah, inakumesaje?
Inakumess in this angle, unakuwa addict.
Oh, addict to sex.
Yes.
So ngoja, able to go back. Huyo dem mwenye, okay, huyo mboch. How old was she?
I was a teen. She was around either 28, 27 there.
We.
So we bado cheza chini.
Where?
Mzee amebeat record.
Nasema we hii ni ile story ulikuwa unasikia huko sasa.
Eh. Hey, hiyo story like, so ulikuwa like you were a teenager, let me maybe give or take, let's say 16, 17 years hapo.
14.
14.
Yeah.
But anyway, I hear that sijui most Boys or men, most men, they lost their virginity
Because
At 14.
to no at the hands of older women, probably mamboch ama anti yako.
Ah.
Ni vile sasa you see these Me Too things and rape yenye wasichana wanashindanga wamepiga kelele nayo. If men came out and talked about their first sexual encounters, like there will be, sijui, there will be an outrage, a countrywide outrage.
Oh, yeah, men don't talk about it.
Juu some of these men wame lose their virginity to sisters, to their mom, to their biological moms. Unaona ule mwenye amekaa kuishi na nyinyi, ama some distant cousin to your mother, ama the house helps, unaona, and they used to be way way older.
Naishi na yeye.
True.
Like kana if you sit with most men, that is this. Ni vile tu most men don't like to talk about such issues, but
Yeah.
And we are too gangster to admit vitu kama hizo.
that is what happened. Yeah, no, so wanasemanga, they view it as like a badge of honor. Ah, manzee, manzee mimi nilikuwa napita na mbochi wetu, kumbe ajui ni mbochi ndiye alikuwa anapita na yeye.
Eh, naonanga ni kitu ya maana walifanya. But hata madem. It's the other way round.
Yeye anasema, manzee, nilikuwa napita na
Psychology
So anasema yeye
mbochi.
yake.
alianza kitambo, ako na experience.
Anasema, mimi nilianza kitambo. Kumbe alikuwa
Alikuwa yeye ndo alikuwa victim.
kumbe using the words of like the modern times, tunasema he was being taken advantage of. Na ile wadi ingine ya kunajisi.
But unajua
Alikuwa anajisiwa.
But then you've not had
madem ni the same thing. Dem mwenye amedate chali older arudingi back to kudate watu wa age yake.
Yeah, I noticed that by the way.
Dem yote nishaongea naye amedate mtu mzee.
Hawezi rudi.
Anakwambianga kwanza hiyo dharau machali wa age yake vibaya sana.
by far.
Yeah, inakuanga a thing, sijui kwa nini. If you ever
No, this is why despite kukaa nao vijana and they kept talking about like having sex with older women and that sijui the sex is good nini nini, niliogopa. Nilisema sasa what if nianze alafu nikuwe addict, nikuwe sasa sasa nizoee tu wasichana wamama wazee wazee, ikuwe sasa wadogo mimi sitaki story zao, unaona?
Hiyo ndo uzoee sasa. Hawa mademu wengine kwenye saa mademu wengi kwa hivyo wanakuanga addicted na wababa hawezi rudi kwa vijana. Ati what did you eat today? Hawataki hizo.
Oh, ati uliamka aje leo?
Ashazoea vitu ni straightforward.
M-Pesa anaambiwa fanya hivi na hivi, alafu kuja place.
Twende out, tumerudi done.
But sasa kijana mwenye hajiwezi, si lazima apitie mbali, akujali, anakujali yani na wewe.
Atume please call me.
Anajilea, apatiwe time, ana grow.
Aki sina credo.
But naonanga I see women complain about your story ya kuulizwa ka umekula. And they don't like that
Au complain.
Ever.
question.
But you see the other thing is, no, Frank, the other thing is, huyo dem ana complain.
Sasa tutauliza nini?
Hiyo ni hiyo kwa mwanaume hiyo ni una try ku have conversation, si ndio?
Conversation, yeah.
Yeah. Madem bado wanachukia watu wa have conversation.
Sasa unashangaa what do you want?
Watu straightforward bado kwa mademu watakangi kusikia ase.
Mtu straightforward, because imagine walking up to a lady and unamwambia ni aje, unakaa poa, situishie hivi tu.
Haezi ata itakuwa offensive.
In your face tena uende umapproach mwambie ni aje, tusaidiane namba yako, and then ukisha akikupea usiku umtext, ni aje, how was your day?
Obvious tutaenda straight, tutaanza hi.
Tena bado hataki hizo small talks.
Hataki hiyo bado.
Sasa what do women want? What do women want?
No one knows.
It's very difficult
Ni wa complicated. But maybe I think tungekuwa nao wangetuambia wanatakanga nini. Juu mi personally nimejaribu ku understand.
because
Mi huyo hataki kuulizwa how was your day, ndo naweza taka kukaa chini na yeye ni explain what's wrong with that.
Na hiyo ni romantic, hiyo ni care.
It's very romantic bana.
You know how many people care how your day was?
That's a good person.
Do you know how many women
Someone with a good heart.
Wanaambiwa hivyo.
Yeah.
no, do you know how many women wanatamani kungekuwa na chali tu mwenye anamtumia tu hata text.
Yeah.
Umuuliza, hey, baby girl manze, jana ulilala aje? Ama how did you wake up today? Unaamka sasa maybe unapigiwa simu na kale kasauti ndo chali ameamka. I hear women say that that voice is sex.
Wanapenda hiyo sauti.
Kuna wale madem hawaja have that kind of nini a call like for the last one year. Yeye ajuangi. Juu labda yeye anaokotwanga tu na hawa baba wazee wazee.
Hiyo mshonana.
Unajua hawa baba wenye nimekuwekea hapo pesa fulani, hebu kuja kwa hii lodging, unajua, ama sijui twende shopping.
Akimpata huko ashalewa hata haelewi.
But unajua wanatumiwa vibaya. Juu I'm thinking after some time wata look back kwa choices wali make, wata regret.
No, watu nahurumia ni watu watawaoa.
Exactly.
Yeah, kutakuwa na regret at some point.
Una deal na trauma hujui zilianzia wapi.
As a man, kama haujui kuchagua hapa nje, utapata msee mwenye ako damaged vibaya sana.
but and the same thing vile tumesema, like
Yeah, at mileage.
Ati mileage.
choices. You see, it's more of preference, ni more of preference, because a lady atakuwa na a specific way anataka kutreatiwa.
Yeah.
But when you do that, they say it is monotonous. Like it's It's kind of like you've staged, you've
Bas.
Boring.
planned, it's boring, it's not working, because she wants you to work with what she's thinking, not what you're thinking.
Sasa.
Because if you're original, trust me, vitu zitawak. But ye hataki ukuwe original, anataka everything ikuwe ni more of ni world yake.
Research.
Sasa alafu tena bado niko expected kutafuta pesa nimprovidie
Google.
So you understand, hautawahi graduate.
soft life.
You understand, yeye amekuweka kwa shule yenye hautawahi graduate.
Aha. Mhm. Mhm.
So ni wewe kujieka place yenye sasa yeye
Exam change tu kila siku.
Mm.
aingie kwa shule yako. Ni wewe kumpeleka sasa kwa shule yako yenye unajua mimi niligraduate hadi hapa.
Mhm.
So hii ni shule iko na system yake na iko mpaka a certain level.
Mm.
Ndio ile story ya 17 years urudi, unapata like ule dema nakumbuka, wacha ni repeat ile shule.
Mm. Eh. Eh, eh.
Naona anarudi.
Ehe.
So but naenda ufike hiyo level, bro.
Mm.
You need to
So vile umesema hiyo story ya kugraduate inatuleta now to the topic of the day, cheating. So do you think that because women put us in this situation where we are supposed to constantly learning and learning and then we never graduate, we get tired along the way and we decide to cheat on them because we also think they are too monotonous for us? Like you feel like I need to get something different. Juu huku hii shule inaanza kubore, hii syllabus, I need a change of curriculum. Do you think inaweza kuwa ni one of the things yenye inachangia mwanaume kustep?
Ushaona?
Oh, even though there are other men, I'm sure if today I had another set of men here, wangesema men don't cheat.
Ah, acha uongo bana.
Wangesema men don't cheat. They just, it's in their nature to have as many women as they can handle.
Are
Iko kwa
Yeah.
you talking about Ken?
DNA.
Anyway, Ken, what's your cheating story?
Well, let me say something about your cheating. People cheat for different reasons.
Yeah.
Yeah, wengine ni genuine, wengine ni selfish reasons.
Kweli.
So to stories zinavary.
Mm-hmm.
Kuna mtu hata ukisikiza story yake uko, yeah, maybe kuna points.
Mm.
Maybe alicheat. Kuna reason ina make sense.
Like ukikaa umsikize unaelewa.
But for others, unaelewa.
Kuna reason.
Unasema, bro, I understand.
Wengine tu ni lust.
I will cheat too under such circumstances.
Wengine pia ni peer pressure.
Like peer pressure to cheat.
Yeah, mabeshte zako wote wana cheat.
Ah, anataka kuwa gangster.
So inakaa ni kama ni
Unaona venye ulisikiza stories za wasee alafu ukataka kusema eh.
What oh. So unataka kufit in. Yeah. Okay, so wewe, have you cheated?
But
Or
I have not cheated.
Eh.
so you've been cheated on.
I don't cheat.
So you've been cheated on.
Yeah, many times.
What's the story?
Many times.
Many times.
Okay, ni kitambo, but kuna this lady nilikuwa na date.
Eh. Uh-huh.
Tulidate vizuri. Then one day alikuja akaniambia, "Now I am niko na chali."
Mm. Mm. Uh-huh.
Nikamuuliza, "How?"
Mm-hmm.
Akaniambia, "Yeah, you see, mi nimeona ni kama una time yangu."
Mm.
So yake ni different juu hakuficha. Alinipatia, aliniambia ana
Hiyo si cheating, hiyo ulikuwa unawachwa.
Eh, uliachwa.
Hiyo ulikuwa unawachwa bana.
Alikuwa anaacha cheat.
okay, but si alicheat on me na akaadmit.
Hapana, si yeye alikuwa anakuambia wewe tembea, mimi nimepata msee mwingine. That's different manze na cheating ni ile wewe ulipigwa tu sababu kaambiwa wewe tulia, acha mimi niendelee safari na
Anaambia ulipigwa sub. Uliambiwa ni dakika 70, time yako imefika.
Sasa story ni yangu, lakini ni sawa. Ni sawa, mshai conclude.
What's your cheating story?
Eh.
We are coming back kwa hiyo bado.
Na feel kama mjanipatia airtime
We are coming back.
Eh, yangu
We are coming back kwa hiyo story.
enough. Nilikuwa na more content on this.
Eh?
hiyo content tutarudi hapo.
hiyo tunarudi tu.
Tutarudi hapo.
Lakini useme ulichitiwa on.
Thank you guys. Thank you.
Sema tu anzia mwanzo.
Tunataka ile
Alicheat na akaadmit.
did you find text messages? Like did you walk into her having sex with another guy? Like did someone come, like unajua kuna konga na wale mabeshti atakama kwambia ni aje ule Jen wako kuna vile nimekuwa nikiona anatembea vibaya.
Haiko sawa.
Like such kind of cheating. Sasa and then you start maybe doing your own investigation, unapata yenyewe Jen has been
Na come back to my story. Yes. Brayo, acha malize kwanza.
Wacha kwanza Brian malize yake.
Eh, we.
So what was the story? They cheated on you or you cheated on them?
Yangu alicheat, lakini normally mi sipatiangi msee hiyo energy ya kuni drag along kucheat.
Mm. Okay.
Nikishajua imeisha. Think hii hata Ken anajua hii story.
Mm, mm.
Mi nilimdump na text. After kujua nilimdump tu na text na sikuwahi muongelesha.
So ulijua aje?
Oh, nishaenda kumtembelea.
Eh.
By then ni kitambo. Zile tu Samsung tulikuwa na ka browser hapa on the left.
Samsung.
Ka Samsung fulani kalikuwa ukipush slide nikaa ka circle hapo katikati.
Ah, eh. Yeah.
Simu hiyo ilikuwa simu yake. So si mimi nimefika juu tunapiga story, ameniendea maji kwao kwa mamake, nimeenda kumtembelea ni mgonjwa. So unajua ukiambush mtu umemsurprise. Kuna vitu kaa ni cheater, unajua huja delete text.
Huku unajua kaa nakuja leo.
Screen saver ya msichana wenyewe bana ni kachali fulani. Beshte yake mwenye anaonanga wakichat hapo Facebook. Mwenye unaona ule the one nigga mwenye comment kwa nini kwa picha za dem yako zote. That nigga ako kwa screen saver.
Ai. So eh.
So unajua ile unaangalia simu afu umeachana nayo. Mimi in my head nampima lakini hajashikanisha juu ametoka kitchen na drink. So si mimi nampima nione what next. Venye ata react juu si simu bado light iko on, iko kwa juu ya meza. Nangoja kusikia what next. Amefika nikaa ameshtuka, akachukua simu akasema na call mom. Akirudi hiyo simu haina hiyo screen saver.
Ah.
So unaona mimi angeiwacha ningekuwa na at least it's not something serious juu hajashtuka.
Ameenda ku clear evidence. Eh.
So mimi nilikuwa naiweka hapo nione reaction. Na reaction ilikuwa kushtuka na ku fake call aitoe.
Kuitoa.
Haya.
Aha.
Kuna hizo, and then before that bahati yake mbaya ni tukiongea ilikuwa unajua siku zile enzi za 10 bob 200 SMS, free SMS tuna chat. Kesho mnaamka uliongea poa, leo umemtumia credo ya chwani, hana do. Hiyo credo ya chwani ulikuwa unaongeleshwa na text mbili the whole day.
Enyewe uliumia bro.
The whole day.
Uliumia.
Hiyo ni hiyo the weekdays only.
Umempatia credit ya chwani
Lakini amekutext twice.
Twice.
twice in a day. Hizo ni shilingi 2.
Asubuhi na usiku.
Hizo ni shilingi 2.
Si hii si shilingi 2, hiyo ni 10 bob alisubscribe 200 message.
Oh,
Kwa hizo 200 message amekutumia mbili.
2.
So 198
So ule nigga wa Facebook wa screen, mwenye kwa screen saver.
Anakula ma 198 zako.
ndio angula 198.
Anapewa 198 messages.
Na labda hata anapigiwa na hiyo 40 bob.
40 bob yenye imebaki. Guy.
Unasikia unaambiwa good night saa 4. Saa hizo tuko CT.
Hiyo sio ni mapema.
Saa hizo tuko CT.
Ulishangaa mbona unalazimisha kulala mapema?
Na online.
CT unajua unalala kwa auntie yako, so unalala sitting room. Lazima watu wote waende kudoze ndio ulale.
Ndo sasa ulale, alafu pia ndo maybe uonge na yeye chini ya maji.
Saa huko tu hapo kwa simu uliambiwa good night 2 hours ago. Ka online button ka Facebook kitambo kalikuwa katiaji. Kako hapo ka green yeye peke yake kwa list yako yote midnight.
Yeye ndiye ako online.
Sio ni saa ngapi?
Yeye ndo ako online.
Lakini hiyo ni midnight, lakini uliambiwa 2 hours ago good night.
Uliambiwa 2 hours ago good night.
Maybe bundles zilikuwa tu on.
Sasa tuko kwao, fast forward this siku nimeenda kumtembelea. Si ananionyesha kitu Facebook. Amesahau amefinya hiyo message messenger like
Oh, messenger.
hey, hizo 2 am kumbe ni nigga ndo ongeleshwa. Mi naona bado mi ni mjinga, mi najifanya sijaona. Yes, umeona ndo hiyo, lakini unaendelea kupiga story, nothing has happened. Ai, kumbe mi nikienda home tumemalizana. Kwa hiyo jani nilikuwa na process kitu ya kumwandikia nikifika kwa nyumba.
Kwa nyumba. Kwanza ulikuwa una process heart na vile utaenda kurespond.
Naenda kufanyia ni nilimtexting. Actually, by the way, funny thing, sikumwacha immediately. Nilisema acha ni test out these 3 days. Nisimtext, nisimuongeleshe. Hata kuulizwa kama nilifika Frank, si kuulizwa wangu. 3 days later sijaongeleshwa, nikamtext nikamwambia, kaa tuna date na ndo hivi.
Ehe. Ani
Haiwezi. Mimi nimejitoa.
like
Basi pia uliachwa tu mapema. Labda umeambiwa. Hizi story ni similar.
It was coming.
Akakam after kumwacha, akaireverse,
eh eh eh
Aliachwa kitambo.
akaambia, hakuniambia mimi hakuwa iniongelesha, alini call sikushika.
mm.
Aliambianga kina Ken.
Mhm. Ati nini mbaya na ule?
Si Ken saizo na oh, dem ni best ya Ken bado.
Ehe.
So ameenda akaambia kina Ken, mimi nilimwacha bila reason.
Mhm. Bila reason.
Bila reason. Sasa mimi sijamwambia reason.
Sasa
Mimi nataka ile Kenya amenifanyia, mimi nataka aende akijiulizanga nini nilifanya.
anasemaje bila reason na haizi account for the 198 text messages zenye
Alafu the wallpaper ya
Accountability hapo ni zero.
Sasa
another guy.
haezi account for those.
Frank, ukiuliza dem hivyo unampea chance ya nini? Chance ya kuprocess, kujiexplain.
Ya kwanza kujiexplain explain, na anaweza kaku
Itakuuma, wewe itakuuma even more, atakupea reason za ujinga.
Itakuma sana.
ah.
So kenye mimi nilifanya ilimuuma more because nilimtext na nikaacha kumuongelesha. So ni yeye aende process ni nini alifanya.
Ah.
So hizo vitu zote hapo zenye nilikuwa naona nikijifanya, so ndo inaanza kumhit akiwa kwa peke yake, ama aliona hii.
Okay.
Ama aliona hii. But
Kwa hivyo umesema the best way kuacha dem ni unamwacha plus na maswali nyingi iko double torture.
mimi kama niko na enough evidence, kama uko na enough evidence nyewe ni ukweli ana cheat na unataka kumwacha, mwache ajiprocess hiyo information. Inamuumanga.
Usiwahi enda kumuexplainia ati
No.
Inamuumanga.
nakuacha because of this and that.
Why are you explaining from the word go now already? Hakuwahi taka explanation yako
Itamuuma.
Ah.
juu before a cheat alikuuliza? No.
Baada ya kuniuliza.
Bora umeprove.
Exactly. So you are in your own world.
Mwache hivyo.
Hata juu hata kuniuliza before aeke wallpaper ya mse mwingine kwa screen.
Exactly. Exactly.
Wewe uko na nini story similar kayo ama wewe sasa wewe ndio the cheater? The lion, the conqueror is here.
Unajua anakaa kuwa na experience ya cheating.
Mi nimego in both angle.
Aha.
Nimekuwa the cheater na pia nilifanyiwa hiyo.
Okay.
In this angle, earlier on nilikwambia nilianza kujiindulge in sexual activities early. So sikuwahi kuwa na a real definition of a relationship because sikujua ni it's either ninafanya for lust ama nilikuwa nafanya for a longer period, a certain period of time, ama ilikuwa kitu like ita make sense, it turn everything around. So mi ilikuwa ikifika niko na urge na niko na mtu, so ninapeleka attention yangu penye nilianzia because hapo ndo nilifika nika find like it is a source of now releasing my energy ama kujipea a place where nikasema like ninajirelieve certain things. So sikuwahi jua. But another thing, like vile nasema, like hatujui vile tuna define relationship. That is very key because cheating iko in so many angles. Inaweza kuwa tu ni a simple thing as a text, a simple thing as flirting, a simple thing of like kushindilia tu uko tu place tu moja na msee, una give someone more time compared to ule best yako mwenye unataka. Ndio ifike nimefika hapa penye niko, sijawahi level yenye niko sahii in life because I'm married, sijawahi. But level of cheating ni way more ni monotonous because hatujui kudefine.
Oh.
How do you expect someone to be accountable for you and you, the two of you, never had a definition of hii relationship tumeanzia hapa na inafaa lead to this one?
Hamshindi pamoja.
That's why ndo tunasema unapata mtu hagraduate hiyo shule ni kwa sababu hakufuata hizo school routes from the word go. But now ana feel like now ile shule ilikuwa inanisaidia, so that is why now hata hiyo 17 years anaona like it's like nothing, so ana come back.
Acha huyo mse arudi.
Yeah.
But ama ni, maybe juu pia tuna workingi na assumptions. Like sasa wewe ni demu yangu, so I just expect you to behave. Like I just expect you to not entertain other guys. Like we don't really have to set easy boundaries na sijui rules and na laws. Na expect juu wewe ni wangu na unajua vizuri mimi nimejidedicate kwako. Why are you flirting with other guys? Unaona?
Bas.
Even though huku hivi online of late of late I see people trying to justify
Ni unwritten rules.
People don't talk.
flirting. They say, flirting is not cheating. Like I can be your girlfriend, your wife, but I'm flirting with the guys. Yes, sijui wapi wapi, unaona?
Hiyo mi sitaki.
Hiyo ni story.
Acha nikuwe single.
Hmm?
Hiyo mi sitaki.
Ni kama definition ya cheating ina change.
Nani kichange, eh.
Hapana, unajua sahi relationship za sahi watu waongeangi.
They don't.
Mnaanzanga kudate leo, umeanza kudate. Hamuongeangi ati mi by the way ukinifanyia hivi na hivi na hivi.
Oh, so people don't put their expectations on the table.
Hakunanga mtu kuambia mi by the way before to date nakwambianga hii na hii na hii.
Hakunanga.
Ukiifanya wewe jue tumalizana. Kuna vitu specific mwezi nifanyia na tuendelee.
But naona I feel like every man should approach relationships and marriages like this.
Before mwanze.
Mkiwa nayo nawaambia mi by the ile siku ndapata hata tu text ya nigga yote kwa simu yako
Yeah.
The moment ushaanza, it's a thought already in your head usha implant.
anakuambia hivi na hivi.
Because
You won't do it now, you'll do it another time. Ni chance and time to ina wait.
Another time.
before you cheat, inaanza like you have to taste the waters.
Like inaanzanga tu kidogo tu, like naweza
Inaanzanga na kofi.
For women, by the that's for women.
kusalamia.
Sindio? Do I think for men it's different?
No, it is kind of the same.
No, it's not the same.
It is kind of intertwined in this angle.
Ah.
Because definition yako ya like unataka unapenda huyu msee ni different na vile pia anataka. That's why utapata like, why do guys argue with women? Kwa nini tuna argue? Tuna argue na already tunajua we can't win that war. From the word go tushajua hatuwezi bishana kuongea. So why talk more? So inamaanisha talk less, something which is sensible, na yule akiongea msikize, yes. Akirealize by the way anaanza kuenda overboard, unaweza mwambia kindly, hapa ni mwisho. Na hapo ndo masculinity ya mtu si lazima ukuwe mkubwa. Masculinity ya man inafaa ikuwe like what you utter out. Hiyo ndio inamatter. But utapata now to some men now wana take as an advantage. Ndio upate mtu ana cheat. Ni more of like ni kukuwa more selfish na everything, because hautaki ule dem asalimiwe na msee, hautaki ule dem ahang around na msee fulani because insecurity.
So unajua ukiita selfishness utajustify, wasichana wataanza kusema I'm not cheating, you're just being jealous and selfish. Like mbona hutaki nisalimiwe na watu wengine, mbona hutaki nikatiwe na watu wengine, mbona
Wanasema unakuwa overprotective.
Lakini nikuulize,
wanasema unakuwa over. But then ukishaanza kusikia dem anakuwa accused of being overprotective, huyo msichana she is on her way to actually cheating.
anakatiwa na mtu
Like be very careful with that one.
Frank leo
Ati why are you overreacting, you're being overprotective, you're just being jealous.
uko na dem unaweza text bila reason?
If she accuses you, no, mimi nikikutext, mimi nikikutext.
Exactly. Mimi naweza kuangalia kwa barabara unakaa poa, but hata kama niko na namba yako siwezi kutext without a reason. Na kutext kwa nini?
No, like ama hutaenda hata kumuitisha namba.
But hebu jiulize, mbona nakwambia you are overprotective?
Hata namba na kuitisha kwa nini?
Anajua level ya protection unaweza mpatia? Hana idea. Hajui ni nini una offer from the word go, hajui ni nini una offer.
So juu sikuwahi communicate from the get go.
Haukuwahi sema anything.
But ni okay, I will go back niseme I think huwa tuna assume that juu huyu
Assumption ndo
Assumption ndo huo.
ni demi yangu, hafai kufanya vitu fulani.
zinakuwa hizo vitu. Hafai hata fanya hizi vitu.
So na ndo tu adopt kitu nye Brian amesema, ukiwa na dem like we mwambie tu, mkiwa tu kwa date we mwambie mimi usiwahi fanya hivi, usifanye hivi na usifanye hivi.
Exactly.
Like hizi ndo zinaitwanga irreducible minimums.
Hizi ndo guide. Hizi ndo bare minimum za hii relationship.
If you do them I'm out. Unaona, if you do them I'm out.
But
Kuna friends of mine wenye this lady alikuwa ananipigia hii story, ananiambia aliachana na chali yake juu the guy alikuwa overprotective. So probably kuna unaweza kuwa protective na kuna the over.
Unaweza kuwa over.
So na si once nimesikia hizi stories mingi. For ladies ni kama hawatakangi that too much protection. Uko kwa kesi yao kila saa unataka kujua uko wapi.
Ni kama hawaitaki tena, ni kama wanaitaka.
Ken, mimi saa hii ukiapproach mama tukiwa na yeye, tukitembea kwa njia, the first thing atafanya ni kukutoka akuje side yenye niko.
But
Hata kuencourage ati hi. So dem yoyote mnatembea na yeye ni chali yake umeshika mkono, alafu kininja kitokea huko juu anakaa hapo akuje kumsalimia na uko hapo. Na huyo dem haiallow, hiyo disrespect atakuja kuiongezea mahali pengine amplified na utapenda.
Mali ya huko.
by the way, unajua,
Ka uko hapo na ana encourage, kama hauko.
True.
But neza muunga mkono hiyo story ya overprot maybe iko.
Kuna watu pigana ngumi hapa sasa.
Like ile aspect yenyewe una mcommand unamwambia hautaki kumuona,
Kuna wanai overdo.
Hiyo sitaki kuona umevaa hivi.
asikuwe na account ya hata ya Facebook, asikuwe na account ya nini, like ulimpata akiwa nazo. Unajua it's different kama ulimpata ka hananga.
Hata
Then umempata akiwa nazo na unamwambia sitaki ukue kwa Facebook.
Hiyo buda, hiyo sio hiyo ni control freak bana.
Hiyo sasa ni mtu anakucontrol, unaona hiyo sasa.
Hiyo ni control freak.
So I think ina make more sense dem akicomplain about such kind of a person, unaona.
hiyo ni next level.
Hiyo ni control freak.
for instance, tunakuanga like tukikatia dem, utapata like kuna aspects fulani tunataka kuangalia kwa dem na nini na nini. But kuna zile three key things zenye watu husahau na wanazitake literally. Like for instance, tuseme trust. Ukitrust mtu inamaanisha like huyu msee ni kwa sababu ya vitu zenye anafanya una feel like I can trust this person. Unaona vitu zenye anafanya juu akikuona like una work hard nini na nini, ana feel like I can trust this person. Then kuna ile part ya kukua truthful. Truthful ile inamaanisha like una feel like niko obligated Kuambia huyu msee ni nini ninafanya. But sasa kuna ile part ya mwisho which inakuanga very very crucial, kukuwa vulnerable. Hii inamaanisha like it doesn't matter ni nini imehappen, whatever bad or good has happened to you, it is your right to tell your partner or the person you want to be in your life. It is very key. But hiyo sasa, hiyo part ya mwisho watu wafikangi. Sasa hiyo part ya mwisho ndo wanaitumia against you. Ndo sana sana ladies wanatumia, unasikia overprotective, over sijui what, nini na nini. Alafu unapata like hawataki waexplainie because wanajua sisi tukiexplain inamaanisha tuna cover so many things in between. So tunaleta miscommunication kwa relationship. That is why now utapata men wako like fed up with that. So if uko fed up nayo, inamaanisha pia wewe like unataka kumwonyesha how good you can be with someone else. Like now inakuwa ni more of a competition. So ever mtakuwa mna rub shoulders. That's why, by the way, hakunanga reason as to why unataka kucheat. Hakuna, hakufai kuwa na reason as to why utacheat.
Si huyu amesema kuna reasons zina vary.
Hakuna, hakufai kuwa na reason. If wewe simwache tu.
Mbona usimwache?
By the way, siwache mwenye uko na yeye alafu uende kwa mwingine.
Mbona usimwache?
Exactly.
Or stay like that hapo sasa unaweza sleep around ukitaka knowing you're single.
Mi ikifika hapo, okay, I don't mind mtu mwenye hajamarry, I don't mind you cheating on your girlfriend and like maybe you have your own reasons.
Maybe hiyo ndo relationship yenu.
But kitu yenye sijawahi understand and I'll probably never understand is a guy, is a married man who probably is fed up na bibi yake.
Hapo na
And instead of addressing the issue kwa hii nyumba wajue sasa hii kitu umeenda sana ama like a set boundaries ajue itakuwaje, anaanza kupanga wasichana wengine on the side.
kwa tu nini Mirema
Mwingine sijui Mirema huko, mwingine Kilimani hapa, unaona? So now you're oscillating between the houses za hizi mipango wa kando. Yet ile shida uliacha kwa nyumba yako bado iko, haujaisort.
watu wako wakuli nyama juu yao.
Like si you sort issues zako na huyu mama, kama ikiwezekana basi aende, and then now you have another one.
Niko na point in this angle. Si ati ninatetea any married person kucheat ama kufanya nini. Unajua kuna kuanga na myth, watu waambiwa the moment you marry, trust you me, now you are in the market. Because kuna watu wewe umeingia soko sasa.
Umeingia kwa soko.
Ulikuwa unadhani uko soko, sasa ndio umeingia soko yenyewe ile ya ukweli.
Sasa
Because
Kuna mademu wanapenda hiyo ring kuliko yes,
wanapenda married men.
exactly.
Sijui married men iko assume that they are providers. If you can provide for a wife and a kid, then you're stable, and us, we are looking for a stable man.
they are stable.
Ukisema ni providers, kuna wenye si providers na wako ndani ya hiyo marriage, na utapata wife hiyo msee ana complain because yeye ha provide, but kuna mwenye huko nje namuona ni kama provider. So ni myth, like ni fiction ndani ya mindset ya ladies that it's more of providing, meaning ladies wanataka kuwa tu more of being provided for because wanataka ile father figure, a daddy figure kwa life yao, ile
Okay.
Kuna daddy issue.
wafeel wako secured.
Wow.
It is more of secure.
But hizo kuna complaint nimereceive kwa ladies, from ladies wanasema, you see, unaona hiyo what hiyo story ya soko, you see this your wife kuna vile kuosha, kuna vile ameku groom.
Alikupata kama umeparara.
So pia it's unfair for your
Amekutoa tint.
For your wife.
wife kuanza kucheat after at least tuseme ulikuwa
No, it's unfair for you to start cheating after bibi yako ashakuosha vizuri ukang'ara.
ni unfair.
Ah.
So soko
Ngoja kwanza, Ken kwanza, are you saying this because mama ana watch ama like tupe disclaimer?
Anasafisha
no,
Amekuosha.
rada.
mama is watching na anajua nampenda.
Eh? Juu unajua mama ana watch hii kitu.
Anasafisha rada.
Eh.
I was making a point.
Okay.
I was making a point. Nilikuwa naongelea the soko thing.
Eh. Mm.
It's ni unfair because kama mmeamua mko in a marriage, kuna do's and don'ts.
Mm. Mm. Mm.
So ukijipata una cheat vile amesema, hizo unasema hakuna any genuine reason.
Mm. I think kuna reason.
I agree to some
Mi naona kuna reason.
Hakuna, hakufai kuwa.
Mm.
extent, na anasema pia ni unfair kwa the marriage institution.
Eh.
No. So it's good to kuwe truthful men
Bro, cheki. There are people, unajua men fall, personally mimi, acha niseme mimi.
na we do what is right.
Okay.
Like I can fall in love, or rather I can like a woman based on very many attributes zenye ako nazo.
True.
Na there is no single day I will find a woman who has all those attributes.
Very true.
So naweza penda huyu dem because ako na hii, but ananga ile.
Okay.
So huko hivyo nje nipate mwenye ako na ile yenye wife hana, but hizo pia bado mi huzipenda. Mi like napenda hizo attributes. So for me naona that's reason number one why I might be tempted to step out, because mama hana.
When you're married or not married kwanza.
Yeah.
When you're married ama hauko married?
Cause kama uko married ama kama una date.
Ndio nikujibu.
I'm just like it's either way, whether
No, when you're
No, no,
you're in
married, Frank, marriage means uliangalia huyu dem ukasema kona hizi shortcomings, but I'm willing to sacrifice na
no, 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 no. When you're married, it's different.
Yeah.
nikae na yeye.
Everything.
So you have no right in between hapo katikati kutoka.
Yes, hapo I agree. I agree I have no right.
But dating,
I was just trying to make the point that naweza kuwa na reason ya kucheat.
then ana breach
Like reason inaweza
Hiyo si reason.
contract.
kuwa, though I'm not saying I will go ahead and actualize that reason, but kuna reason.
So
There's a reason why someone might want to cheat.
Marriage ni sacrifice.
But sasa unaona hiyo ni fault ya nani?
Marriage si love.
Eh?
Hiyo inafaa ikuwe.
Hiyo sasa of course ni fault yangu. Juu sasa, but pia si fault yangu, ni fault ya God. Mbona God asiweke hizi attributes zote kwa dem moja? Unaona?
but kuna mademu kuwa na hizi attributes.
Hey bro.
Hakuna walai, mimi sijawahi ona.
Hakuna mtu akona kila kitu.
Si ndo unaona tunarudi back to the same story.
No, not kila kitu.
17 years. Don't you think this lady saw something in this guy? Yenye huyu mwanaume mwingine ako nayo, yes, but kuna something different ana feel about this new guy.
Ule mwenye alienda 17 years ago ako nayo yenye huyo hana.
Lakini huyo wa 17 years, huyo hiyo story inafaa tuende tuichunguze. Tuichunguze vipoa.
Ama ni cloud chasing.
Juu, by the way, it's true.
By the way, inaweza kuwa si real.
Like now what happens is vile tu tumesema na tumeshinda tukirudia the same thing. If you define your relationship, trust me, how hizi hiccups zitakuwa ni kama like ni bump.
Mimi acha nikuambie, kama kuna kitu nimelearn hapa leo ni hiyo story ya kudefine na kuset boundaries. Nikitoka hapa naenda kuchukua kalamu na karatasi.
Mwandikie umwambie do's and don'ts.
Niandike chini, niwaambie unaona hizi tumeandika kwa hii karatasi, kuanzia leo nikiona tu hata moja umefanya vile like contrary to what's on the constitution here, we will have a problem. Juu sasa hii story ya kuassume tu watu wana work freestyle, I think ndio inafanya pia unapata mtu ako tempted to do things juu hajui constitution yenu ya hiyo ndoa ni gani.
Alafu hamtaiongea.
Exactly.
Hajui constitution, hajui tuna work na nini.
Labda ex wake walikuwa na open relationship. Yeye ana cheat, ana cheat, ana cheat, unashtuka ako.
Maybe anatoka place kulikuwa na open
Mbona unashtuka? Hii ni normal.
Hii ni normal.
Kwake ni normal.
But kama naweza ongeza kitu hapo kwa marriage, I'm thinking watu wanafaa kuwa ready. Before ingie kwa marriage, kuwa ready mentally.
Aha.
Si kuona wedding show alafu unapishwa na pressure hapa.
Pia. Unakuwa tu mentally ujue ile kitu una come because challenges, unajua kunanga script. So utapata zile challenges mwingine ana face, wewe ni different.
Aha. Okay.
So ni point yangu ni wacha tukue very careful before tuingie kwa this institution, juu ni sacred.
Mm. Okay.
So tusi mess up baadaye and then tuseme, "Yeah, you see, nilicheat."
Mhm.
Hizo ni excuses.
Unaona kama
Mi ndai cheating kwa, kama uko married, ndaiangalia kama
Hey, mi najua wamama hapa kwa comment section.
mi yangu kwangu
Hey, watasema that guy mwenye amevaa kofia,
anasafisha rada huko nje.
is he single? Eh?
Ako married.
Umse juu he's saying things that women want to hear.
Anajua kitu anasema.
Wasichana upenda kusikia ucha ukiwa
I will not,
Anajua kenye anasema.
kwa ndoa ufai ucheat ni nini. Manze mi I can never guarantee a woman that I can never cheat on her.
sita comment. Stay faith.
I mean,
Like I will try to my best not to do anything stupid, but siwezi kakuguarantee.
no. You as a person,
Juu hata mi pia I'm not guaranteed that vile nimekuoa, who you are is what will be there for the rest of our life. Unajua lazima utachange. Kuna kitu lazima siko guaranteed hata mi na wewe.
Yeah, kuna hiyo
So pia mi I'm not going to guarantee you that along the way either I will not cheat on you or I will not kick you out. Like hizo vitu mbili siwezi kakuguarantee, inaweza happen.
But you see, Lubizi, it's ni learning process. Your partner utamlearn pole pole. I'm told ina take up to 20 years kujua
hata si kulearn.
Kujua
your wife true character.
Hata si kulearn, si umedefine relationship.
not even 20 years, but hata trust me, inaweza kuwa less than a year, inaweza take more than a year. Reason being as to why ninasema hivi ni I'm married for 7 years.
7.
Yep.
How old were you when you got married?
25.
Hey, you're young. Kwani straight out of campus tu now. After your first job, no kamari.
Mtu ambiwa chenye na ku mislead kwa dunia, work on it.
Chenye na mislead kwa hii dunia.
So what was misleading you before you got married?
You see, sitasema nina blame on my parents ama nita blame on the setup yenye nimegrow into. There is this bigger part of like youth, mayouth wengi wataumia, mayouth wengi hawana direction, mayouth wengi hawana someone to look up to, mayouth wengi hawana plan. All they know is and utaona mtu anataka tu kumaliza high school. Trust me, that is one thing anataka kufanya. Anataka tu kumaliza high school, ajiindulge na so many things because ana feel like everything will be ready for him na atakuwa sorted completely.
Oh.
Tunajiindulge na drugs, tunajiindulge na sexual activities. Nilikuwa addict. Nilikuwa very, very, very bad addict.
Which drug?
Sex.
Yeah, drug
Uliza.
Yeah, sex is a drug.
That is the worst
Unajua uko na ngoja
Ni
drug you can ever
hiyo drug.
drug.
be addicted to.
Ngoja, by addict you mean like you would sleep with even two women in a day, 3, 4, 5, or high school?
Even in high school. Nitakwambia kuna mwalimu.
Okay. Guy. Mazee, si tukiwa high school hata mwalimu. Okay, sawa.
Umeanza kujudge.
Ah, sijaanza kujudge.
Usijudge.
So
Maybe
Umeanza kujudge.
ulipeleka addiction yako kwa administration ya shule?
I think sisi maybe ningekokaa but ile maybe ni ile high school tulienda,
Ilikuwa chokora sana.
we didn't see fuckable teachers, like they just weren't there.
Basi pole, hiyo ni kama walikuwa teaching practice, wale wa teaching practice walikuwa na
Ni kama asiata teaching wale wa teachers on practice.
Wale walikuwa wasichana wa kampo.
See, it's not about ni more of confidence.
walikuwa vienyeji.
Ukiwa more confident in something, trust me, you can sell anything to someone na atabuy into that idea. Vile unajibeba ndio pia watu watakubeba.
So will you call that confidence ama tu ni mwalimu pia alikuwa ana take advantage of you?
It depends because already umeifanya something for a period of time, umeunderstand a level, certain age group wako wanatichiwa this level, a certain age group wako under this level.
So hata kama mwalimu anakupea
So if mtu anakupatia one signal, only one signal, trust me, that's an open window and you're guaranteed that's a jackpot to you.
Okay.
So if ikifika to that level, inamaanisha like ukido away with that, because si kitu utaacha rahisi.
Kwa hivyo, so you married immediately you left high school because haukuwa unataka hii addict ya sex iendelee.
yeah, si high school.
This is what I did. Nilienda counseling over and over and over.
Counseling.
Yeah. Nilienda counseling.
Ushaona therapist kweli?
Ai wewe.
Gangster iko ala.
Haiwezi ni allow. Haiwezi ni allow.
Mimi nishawahi.
Ah, siwezi.
Ken ushaona therapist?
Ah, siwezi.
Jua nini?
Hii kwa sure hii ni marital problem.
Hebu tuambie, fungua roho. Fungua roho.
You see leo si siku yangu
Fungua roho.
ya kufungua roho.
Ugangster uliwacha hapo kwa mlango.
Ngoja kwanza before useme hiyo story ya therapist, director anatuambia, oh, time, please tunaomba tuongezee hata kama ni dakika
But kuna vitu nilikuwa na struggle nazo.
Tuongezee.
20 please. Haya, tuendelee.
Yeah, kuna vitu nilikuwa na struggle nazo kwa life, nikafika mahali hata nikakuwa depressed. So nikaona this therapist actually alikuwa church, wa church.
A female therapist or a male therapist?
A male.
Okay.
Yeah, na nikarecover.
So what were these things that you were recovering?
Ama leo si siku yako bado.
Depression.
Oh, depression. Okay.
Oh, those things zenye zilifanya
Hiyo
Uko depressed.
ni nikuwe
Hiyo
depression ilikuwa ni
depressed.
depression ni nini?
Yeah, kulikuwa na issues mingi, ni mob juu kulikuwa na family matters. Sikuwa pia najielewa vizuri.
Actually, unaweza understand. I always say mimi kitu inaweza nipatia depression is family issues. Hizi vitu zingine ati sijui kukosa do, sijui kulala njaa, sijui hiyo
so unaambia kuuliza Ken bana.
So
haiwezi.
Ken
nikaanza ku overindulge in alcohol.
Aha. Okay.
Na nilistruggle nayo for some time. Then luckily nilijitoa thanks to the therapist.
The therapist. So therapist alikuwa na doing nini exactly? Alikuwa unakama anakuambia, so talk to me about your problems, and then unaroroa, unabonga, and then you feel better.
Unafungua roho, umekaa kwa couch pale, unamwambia ya hivi ndio ina happen, alafu anakuambia hivi na hivi na hivi.
Like alikuwa na offer solution ama alikuwa tu anakupea leading questions ya zinafanya una open up even more ama?
Then yeah. Yes. So unajua kuna zile maswali anafeel ni kama hujamu Yani anakulead to kufungua roho more.
Okay.
Then ana offer solutions. Then akanipatia book.
Okay.
Akanirecomendia a few motivational books. Nikaanza kuzisoma na siwezi regret, ilinisaidia.
Ama ndo hiyo time nilipata ulianza kusikiza ma worship songs. Kuna time playlist yako ilikuwa imejaa worship songs tu yani.
Mi nakumbuka tu akikunyonga sana, akiniambia hatujua ameenda wapi kulewa.
Mi niliwa no, nilichange.
So it worked. It worked on you.
Na nilikuwa nafikiria ni do.
I hope I never get to a point where manze I need to seek external.
Therapy works.
Mi nilikuwa nafikiria ni do, niseme hiyo ni scam.
It's not planned.
Ndio nasema I hope I never get there.
Do kaa tu kuumia 2014.
Eh, unakumbuka ukienda mjengo?
2014 bana tukafanya mjengo ya 250 na bado msee akataka kulipa. Kaa hukupata depression hiyo time. Na hiyo mjengo iko hapa, iko Thika huko.
Ule eh.
By the way, basi si ni matamu.
So kama ukushikwa na depression manze na hiyo.
Nairobi tafuta pesa.
But mimi but I understand hiyo ya family. Sometimes you never know. Maybe it's your mom, it's your dad.
Familia by the way.
Hizo zuko a bit complex. Hizo siwezi judge msee.
Hizo ni complex.
Hizo siwezi judge msee. Unaona?
Hizo zinakuwa ni kama ziko kwa DNA.
But sasa unajua, like now for the youth, any youth, mtu yote mwenye tu, like any child, like kama sasa sisi vile tuko hivi, like tunafaa tukue sisi ndo tuna build up hiyo foundation ya to see whatever sisi tume go through isi fall to the other generation, because of late imekuwa so hard even to correct anyone on anything.
Eh eh. Yeah.
Yes, any, like completely, because life imekuwa so hard to a point where like unapata, for instance, unapata kwenyu your dad ako under contract, your mama anafanya mabiashara za huko, ana time yako hana. So who is going to take care of you?
TV and movies.
So unaambiwa TV iko hapo, simu watch.
Na watch. Eh.
Then unajiuliza now huyu mtu anafaa kukuwa a better person in life. Not everyone ako na hiyo mentality ama ako na hiyo privilege ya
But don't you think pia si ati some of these parents si kupenda kwao? Juu now they have to be out there.
Circumstances,
True.
Watafute do ndio manze walipe school fees na bills.
yeah.
But Frank, hao yao ilipita. Mi sahii nasemanga the 5 minutes zenye ndakuwa na mtoi wangu, tutaenda tucheze.
Eh.
By the way, leo ingekuwa mtoi yuko holiday. Ingekuwa leo amekaa mtu for jana na leo peke yake, ninge cancel show. Ningeenda na mtoi kucheza kwa park.
Kwanza wewe kuna hiyo show iko most requested ya co-parenting. You'll talk about this story.
But at times
Eh.
Hiyo ni sport.
wase utake,
Yes.
unaona vile sisi wambia msee like vitu analog zinafanyanga like mtu ana realize the root to everything in life.
Eh.
It is good to evolve, but trust you me, if you do your things analog, like unarudi back to the root, inakusaidia. Because for instance, ndio ukuwe na una make decision, inamaanisha umeangalia nini? Number one, if kama hauna mentor, there's nothing unaweza refer to. If haujawahi take time ku upgrade yourself, hakuna kitu like una look up to ndio ufike hiyo level. Juu hakuna venye utasema like mi nataka kuwa tajiri, then the first thing inakaa mindset yako ni naenda kuiba ndio nifike hiyo level. Haikujangi hivyo.
You bet.
Juu yes, umeiba, do you know how to manage that? You don't. That's why
Now the consequences are still,
exactly. So ndo nasema mtu like lazima urudi back, you trace back, ujue like hapa ndo nimeanzia na hii relationship ninataka ifike hapa, na ndo ifike hapa ninajua kutakuwa na bumps.
yeah. Yeah.
Not every time you'll be right, but now from that mistake, when you make a mistake, do you acknowledge nimefanya hii mistake? Ule mtu anaweza acknowledge pia amefanya ile mistake. That is where unapatanga now for men, utapata like wakileta excuse, a lady atakwambia like, "You're not man enough, mbona una make excuse about this?" Now a lady akianza kujiexplain anajipata like
Lakini that's one of the most disrespectful things to say to your boyfriend or your husband.
Hata mimi ukiniambia hivyo najua we.
Ukiniambia hivyo bana, usiwahi niambia hivyo.
At you're not man enough.
Exactly. Na ndo nakwambia, no wonder like before you say anything or you do anything, like wacha like appearance yako yenyewe tu ijisemee.
Enda tu tafute maneno.
Huyo mtu aone like huyu no, muona vile alifanya, hakutaka anything. Alitake 3 days kuona if ata respond back ama hata respond back.
Eh, eh.
Ametake time yake. Hakuna mahali alibishana na yeye.
Unajua hiyo 3 days pia yeye anajaribu kuprocess hiyo heart.
True.
Buda, mi yangu ilikuwa rahisi.
Ile
Mi nilikuwa nacheza ball. Enda
You
ulikuwa
zoezi huko nakimbizwa na coach.
have something unafanya baadaye.
Unarudi home hata ukumbuki uko na dem.
But I'm told ladies wanakuachanga mentally, anaweza kuacha hata months before sasa I make it official
3 days na move haraka. One year earlier.
They check out mentally way way before they physically leave you.
ama
Sasa ukimwacha before process hiyo part, anakugeuzianga mbaya.
Ako na options.
Ah, hapo ndio sasa zile allegations za
You did not fight for us.
True.
umesahau. Kuna hizi allegations zenye zutupwa, like they are very common. Sijui he's not good in bed.
Oh, anaanza ku bring
Wow.
Sijui his dick is sijui 2 inches.
out dirty laundry.
Hizo ni excuses.
Hizo ni excuses tu.
Like hizo zisiwai get into your, you've been there for 2 years.
But you've been there for 2 years. Kasi ingekuacha ungekuwa for more.
Na hujoi your complaint.
So mbona unataka?
So bado unge put up na me not being good in bed, like haingekuwa issue.
Tungeoana for 10 years, 20 years, bado ungebaki.
Until uambiwe ukweli ndio uanze kutafuta an excuse ya kurepresent. Sasa hiyo ndio inakuwa like your baseline.
Anyway, nimerealize.
Kuna kitu ulikuwa unasema communication. You see, hata a lady mwenye ana claim the man ako bad in bed
Na hajamwambia.
Na hakusema, alingoja akosewe kwanza alafu ndiye amkumbushe hata kwa kitanda wewe 3 minutes.
anaweza msaidia, maybe alikuwa na protect ego yake, but ni vizuri mimi na welcome criticism, aniambie, "Ken,
Hii part na hii part hauko poa.
hauko good enough, najua potential yako, nakutambua, ukitia tu bidii kidogo hapo, kuwa tu
We ni ule mse mwenye
Umemgeuza motivational
serious kidogo."
wewe anakaa ni kama ule mse after sex anaulizanga bibi ampatie reviews.
speaker. Anauliza score. Score.
Tumefika wapi?
How was it today, baby girl?
Out of 10.
Akakwambia, well, today at least naona ulisongesha na 5 more minutes.
It's a 7. It's a 7.
Alafu you are hitting spots zenye hujawahi hit before. And then but naona I'll give you a 7 juu uko na potential ya kufika 8 next time.
Let me tell you something to be conclude. Kama your wife ni your best friend, akikwambia hizi vitu hautakatch.
Atakwambia by the way. Hautaifeel.
Hebu naweka mic karibu.
Yeah, so utapata ni vizuri mkuwe na hiyo relationship ya friendship first. Then hizi vitu akikucorrect na akiku criticize positively, most likely anataka kuimprove relationship yenyu na yeye.
Okay.
So tusitake pia vibaya, but wale sasa wanaambia watu wengine, majirani, hapo ndio tuko na issue.
Anaenda kuambia majirani. So unajua kuna wale by the sijawahi understand.
Afadhali uniambie alafu mi niseme I will do something.
Sasa jirani anawasaidia aje?
But there are women like that, imagine. Ati ukimkosea kwa nyumba, like amejam.
Jirani anaanza kuangalia vibaya kesho.
So ile ndiye I get hiyo steam off her system, she will go to the jirani alafu amwambie unajua mimi hata bwanangu sijui nini nini sijui. Then akirudi jioni ako sawa hata anakuel, yani unashangaa ashakuchomea kwa jirani.
So kesho ukitoka wewe ndo unaangaliwa
Basi hizi mko sawa kabisa.
Mi wacha niambiwe, mi ndaitake it as a man.
vibaya huko kwa gate.
Sijaelewa mbona wasichana hufanya hivyo. Like she just
Wanafanyanga hivyo for a reason.
Sema tu.
This angle. Hebu notice, uende kwa plot yenye utapata sana sana like how seti inawachukulia, wacha niseme house managers. House managers chenye huyu happen ni watafanya job zao kwa hao. Itafika a certain time wako na ile program ya there's a certain program wana watchingi, they have something to talk about in your program. But now inafika like you have a partner in your house mwenye like hayuko into your business, ni more of communication kwake. The only time ana communicate to you ni hatuna hii, umefanya hivi, umefanya hivi na hivi na hivi. Those are the only times mnapata mna communicate. This other time hakuna communication ina come direct kutoka kwako ikienda kwake. Ni more of anangoja kusikia ni nini wewe utasema, and amesahau men talk less. Ule mtu mwenye anaongeanga sana utapata like either huyu mtu ni mwanabiashara huku nje amezoea, hii ninauza 3 10, hii nini ndo ingie box. So piga hesabu, huyu mtu ana mahali ya kurelease whatever energy ako nayo, ana feel inamuasha, and we understand these ladies.
Oh, so if I'm getting you right, ni it's because you as her man hujawahi create ile environment yenye anaweza Kucommunicate na wewe when she maybe when ukimfanya kitu mbaya, like akuapproach akwambie sipendi vile ulifanya hii so like the only person anafeel anaweza enda offload hizo emotional baggage ni jirani.
Kutrust. Yeah.
Jirani na mabeshte.
Yes,
Ni juu huku uja create that and,
exactly. But na si wewe peke yako huja create, ni labda pia yeye hajakupatia room ya tukae tuongee.
Oh.
Mona, it is either wewe umekuwa so much like busy. Unajua kuna ile time like tunasema tuko busy, tunasahau.
Tunakuanga busy lakini kweli.
It's true tunaweza kuwa busy but tunasahau one thing.
Kweli.
Hiyo job unafanya, to be sincere, sema labda umeandikwa mahali, hiyo job unafanya ikaisha,
Si ataniacha. Sasa siacha ni focus na job.
yeah, kuna possibilities atakuacha, but ulikuwa umedefine relationship yako? No. Kuna ile part ya wewe pia ukitoka kwa ile job unakuwa replaced immediately.
Okay. Yeah, makes sense.
So huyu ni wife kwako, ako na mtoi wako, amecarry your name. So inamaanisha nini? Whatever happens anafaa kuwathia na kumake sure like everything iko under control. But juu nyinyi wenyewe hamja create an environment ya kucommunicate, so inamaanisha hizo zote mnafanya ni misfires. The only person wana wewe unapatikananga 3% of the time of the day. 3%, 90% ni yeye ameshinda kwa hao.
3%. But sasa pia hao hata watupeangi ile environment, hawatuprovide conducive environment kukaa nao.
But
Wasikia hata weekendi most men wanatafutanga ka excuse wapotee.
sa unajua
It's the only day you are free that you should be maybe at home with your wife.
Sato na Sunday ndio unataka kupiga story. How many times, wacha nikuulize, how many times do you talk to your wife about venye mta invest in nini in the next 2 years?
Aseme tuoshe nyumba, tuanze kufanya house cleaning.
How many times? Like ukishakaa umetulia hivi.
Anza kupea makazi kwa nyumba.
Ukisha tuseme umetulia hivi unasema acha sasa tukae chini nimuexplainie kuna kaidea nilikuwa nako, labda atakubai kitu fulani tufanye hivi. Kabla hata uanze unasikia leo tulikuwa tusugue nyumba, utanisaidia na hiyo carpet. So kaa wewe ni mwanaume naenda
Wachana
Anaanza kupea makazi kwa nyumba.
umezoea.
But cheki.
Itadepend na umeoa nani na mlianzaje. Unajua kuna pia the foundation.
Sasa ukioa beshte yako vile ulikuwa unasema, ndio sasa huyo ndo hata ndiye atakutumatuma bana.
Hiyo ni sawa.
Anakuambia sijui tufanye nini, tuoshe nini.
But unaona beshte yako Frank, uko na chance ya kumwambia we, hii kitu inaweza ngoja, kuna kitu tunafaa kuongelea.
Na kuna kitu nafaa kukuambia.
Like ukioa beshte yako Frank, kuna vitu ukimwambia hakuna siku ataikuambia ati unaona venye mademu sema ni vile umeisema. Atajua between sasa una joke na sasa uko serious.
Okay.
Ukijoke na yeye aitake against you ati yani venye umeisema. Yeye anaweza define huyu msee hawezi niambia. By the way, Kenya nataka mademu anakite cut ni ati huyo dem, ukiambia dem kitu inafaa kwa joke na ichukulie serious na catch, inamaanisha huyo dem kwa akili yake asha process that unaweza mwambia kitu kaa hiyo. But ka dem yako anajua hii kitu msee hawezi niambia, hata ukimwambia anajua hii ni joke.
Ataitekajo.
Ah.
Then another thing to add on that, tuna replace world vitu, worldly things na inakureplace wewe. For instance, uambiwe nimeboeka sana, the first thing ina run kwa mind yako ni TV. Si nilikuletea TV?
Si uko kwa chama ya wamama.
Wewe already umeanza kumentionia,
Kuna Instagram.
Si uko na Instagram.
si nilikununulia simu, nilikueka kwa hao poa, hizo vitu
Instagram.
Wifi iko.
zote.
Si uko umesubscribe kwa Netflix. Mbona umeboeka?
Exactly. Already wewe mwenyewe unajidefine, una define relationship yako na yeye ni more of
Hizo vitu umemfanyia.
Exactly. Hakuna ile time unaonyesha like mimi na wewe ni kitu kimoja. But now we have to understand we have this and this and this which are important. Hizi zinakuja,
Mzee, there's too much expectation placed on men yani. Umprovide hizo vitu zote tena bado utafute tu time ucheze cheze na yeye. Yet at the same time kama hujamprovide hizo vitu tena bado it's a problem manze.
Na mnacheza cheza na hivi, it's a problem.
Yeah, lazima ukuwe emotionally pia there for her.
Man.
but important.
Anyway, nimerealize hizi stories zenyu zote hapa hakuna mtu alikubali aliwahi cheat.
Mi nilikubali.
So mimi niko na story yenye inataka kukaribia hiyo na vile ndawaambia nataka muagree na mimi.
Na
Kwa
Ni hata nilikuwa nasema.
useme ulicheat.
sababu nataka muagree na mimi.
Mi kuna kitu nilikuwa nasema na hamkunisikiza.
Ngoja kwanza, nataka muagree na mimi kwanza that si kucheat, ni circumstances tu.
Hakuna, hiyo tunakataa.
Until further
So
Umeanza na disclaimer.
notice.
any disclaimer.
Ameanza disclaimer.
So kulikuwa na huyu dem, hakuwa dem yangu. Ilikuwa tu ni ile tu tunasaidiana. Tunasaidiana, mtu akiwa na dry spell anasaidia mwingine. Na hiyo ndio ilikuwa contract.
Contract ni kutu, ukiwa na kutu unakaa.
Hiyo time mi sikuwa na dem, sijui kaya alikuwa na boyfriend, but ilikuwanga ile yenye we could meet occasionally for shumpuza sessions only, strictly. So there's a day mi nikapata girlfriend sasa. Sasa ile day yenye girlfriend yangu tukagree alikuwa anafaa kuje home. Okay, maybe the problem here ni sikuwahi mwambia that sasa mi nimepata dem. Tusisitize hii story yetu ya hii shumpuza maneno tuachane nayo. So maybe sikuwahi mwambia. So mi hiyo days mi nimeenda kupick huyo dem kwa stage pale hivyo Multiple. Mimi ndio nimepick dem yangu pale stage. Ndo the first time actually na meet. So nikasema situpitie pale hivyo kwa butchery nishike kanyama tuende home. Mi nijaribu kwa romantic, nipikie mama nini nini, unajua tukibond na yeye. Guess napata nani kwa butchery? My shumpuza partner ule nampata hapo. Ameniangalia, mi nikamlenga, like I'm not even na avoid eye contact. Yeye ameniangalia hadi ako zile za ameka mikono kwa kiuno anatuangalia like, hey, I can't believe what's happening. Mi nikanunua nyama yangu, nikalipa, tukatoka tukaanza kuenda. Then nikaangalia nyuma, naona ametoka kwa butchery, amekuja akasimama kwa barabara, anatuangalia akishake kichwa.
Bado anakuangalia.
I mean, so kwa mind yangu najiuliza, hata tuko kwa relationship na wewe, si huyu hata anaweza kuwa sister yangu, why are you this bothered? Kidogo kidogo simu yangu inaanza kuring.
Una.
Natoa hivi naona ni yeye, naikata nairudisha kwa mfuko. Naendelea tena ina ring. Natoa naangalia ile nakata narudisha kwa mfuko. Kidogo nikasikia imevibrate. Kutoa ni message.
Yes.
Malaya!
Guy.
Ile imeandikwa in caps na hizo my exclamation.
Exclamation.
Malaya! Manze, this was the first time a woman has called me malaya. Na nikiangalia hiyo context, she's kind of right. She's kind of right.
Alikuwa amekuuliza what are we at some point.
Hakuwa iniuliza what are we? Hakuwa
But hapo
So mko mmedefine your
iuliza.
mistake number one ni we kwako na wewe dem ni physical.
relationship.
Madem hakunanga sex yao yenye ni physical bana.
Au wanaekanga
Dem kila sex
Yeah, ni emotional.
everything into that. Everything is into that.
hakunanga friends with benefits na dem. Hakunanga. Wewe unafikiria ni friends with benefits after hapa tumemalizana.
Mi kwa Johnny friend, mi kwa Johnny.
Ujai notice
Ni wangapi nyi huongea comfortably wenye mshaifanya hiyo friends with benefits na wanaanza kuavoid the moment umeanza kudate.
Yeah,
But unaweza kuwa uko right, yeah, maybe alikuja akainvest emotionally. Na mimi huku hivi nadhani ni because that night
Exactly. Unaona jua ni kusaidiana.
ni okoa jahazi.
I didn't even hakunipea hata time, ile ample time with my new catch hata to have. She was calling, I had to like kuzima simu. Juu simu ina ring ina
But alijuaje huyu dem ni dem yako? Si angekuwa anyone else, a cousin, a friend.
But unaweza jua.
But you realize contract hata imwalau kuuliza hiyo nani.
hawapeangi chance. Juu ebu imagine for man ndio pate like a man akicheat wanasemanga haina ile effect, but dem wako akicheat inakuuma sana. Kwa nini? Because already as a man umeunderstand huyu dem vile nilimpata, everything amenifanyia ilikuwa emotionally attached kwangu, hadi we mwenyewe una feel like, wait, huyu dem ako so emotional to a point wewe mwenyewe ndio uanze kumuita babe ama uanze kumuita anything una feeling unamuita, ni kwa sababu una feel like all the energy ame drive towards you. So una imagine mtu mwingine amefanya the same thing na yeye, una imagine everything nilikuwa nina feel, hiki kimse kingine pia kimefanyiwa hivi, so inakuuma. That's why naambianga msi hii story ya mtu dem anakwambia bestie na ni chali,
Bestie, bestie.
Hakunanga bestie bana.
wachana na hiyo story,
Shuku sana.
Kama Steve Harvey ako majuu anasemanga hakuna story ya bestie.
wachana na hiyo story, hakuna.
Anasema women
Unajua kwa nini sisi men ndo tunasemanga hakuna story ya bestie? Juu mimi as a man venye nilikuwa nasema earlier, siwezi kuuliza hata namba kama sina intentions.
because we understand ourselves.
Nafanya nini na namba yako?
Yeah.
Exactly.
Kama sina intentions na ati nimekuona ni the reason na kuomba hiyo namba ni juu unakaa poa. What's the way forward? Kuiangalianga ama kuview status.
But hiyo story hata there's juu hata mimi now that I look at it like that, hata mimi bana, mimi I don't want female friends and I don't think I have female friends.
Hakunanga bestie bana. Hata mimi siwezi taka
Kwa nini sasa?
Juu at sasa wewe ni ule mtu nakupigianga simu nikiwa na issue that tupige tu story.
kuongea relationship issues na napigia story.
Ah, hapana.
Huwezi.
Mi na feel hivi, kuna story nilikuwa naambia. So wacha nirudi back to hiyo story.
Kama mtaniallow.
Ile yenye tulikataa, it was not cheating.
Wacha tusikize.
Huo dem aliniambia kona chali.
Eh.
Mimi nilikuwa nimempenda.
Mm.
Guys, nilikuwa nimependa udem na roho yangu yote.
Eh, eh. Uh-huh.
Nilimwambia, okay, najua umeteleza tu kidogo, lakini utarudi back. So mi ndakusupport.
17 years.
True story. So inaniumanga because mi nilikuwa nilieka emotions zangu,
By then ni ukweli.
Ulikuwa umeinvest emotionally.
akili yangu sikuwa naitumia hiyo time. Hata ananiambia hapana, huyu sasa huyu ndio tuna date.
Eh.
So unamuuliza na sisi.
Mm. We bado what about us?
Na sisi kwani nimedu?
Eh. Ama wewe ndo wale mnazaa kuambia dem, sasa ndaambia nini mama yangu? Na mama yangu pia anajua.
Ako invested.
Eh, mama yangu pia anakujua. Sasa ukianza hizi what
By the way, mama yake alikuwa anajua dem.
Actually tulikuwa family.
wallahi.
Wazazi wote walikuwa wanajuana.
Sionyeshi karibu hivi. Ni nyuma.
So even your mother knew this is
So mimi sikuwa na understand kwa nini natreatiwa hivi after nimefanya everything right.
right, hadi umemjulisha hadi kwa mzazi anamjua.
Nimempenda. Wazazi wanajua tuna date.
Hey, enyewe sasa in that situation utaambia nini mama yako? Akikuuliza mbona yule msichana siku hizi alienda wapi?
Ule dem alienda wapi?
Kuna siku birthday yake nilikuwa na mia mbele nyuma.
Eh. Mm. Mm-hmm.
Unajua nilimbuyia gift na hiyo so na nikashinda njaa. So mi sikuwa na understand kwa nini mbaya na huyu dem.
Nilikuwa napigwa exile mzee.
Yeah?
Oh, see.
So nasema inaniuma juu nilifeel nimekuwa betrayed.
Eh. Unajua
So bado cheating ni betrayal tukiangalia in other words.
ni betrayal, yeah. Unajua hiyo 100 bob it means a lot in your situation then. It means hata ungekuwa na 10,000 ungeitumia yote kwake alafu bado ukae njaa. That's how lambistic.
Wacha tuseme yeah, nilikuwa lambistic.
In the words of Andrew Kibe, that's how lambistic.
Wacha tuseme I was young and stupid. Now I know better. Siwezi jaribu kitu kama
But
So ngoja, I have like niko na final question tukimalizia.
hiyo tena.
Sisi wote tuna understand cheating, like in either sisi as men cheating on women or women cheating on us. But now as men, will you ever take back a cheating girlfriend or a cheating wife? Like, will you forgive cheating if
A cheating
I will
it's coming from
wife, wacha niende first. Hii ni personal. Personally, akicheat siwezi rudi.
Mm-hmm.
For reason gani?
Uh-huh.
Because you see, kama hiyo the thought ya kucheat inaonyesha maybe the other guy is better than me.
Mm.
So mimi huondokea, mi husema, nyinyi I wish you all the best.
Yeah. Mm. Hautaki kucompete. You're not going to compete.
Siwezi juu unajua tuko blessed differently.
Mm.
So maybe anamsatisfy mahali mimi siwezi.
I wasn't satisfied. Uh-huh.
So siwezi mtake back, actually ndamwish all the best.
Mm.
Nimwambie badala ya tusumbuane, just go be with the other guy.
Mm-hmm.
Mimi wacha nikae single, maybe ndapata ule mtu anani deserve.
Mm. So utamrelease na blessings. Utampea blessings.
Actually ndambless.
Au utamwombea mabaya ati oh, ati may the gods sijui punish you nini nini.
Na usiniulize na akirudi.
Eh. Sasa si ushamwachilia ameenda, so niko sure hatarudi.
Na akirudi.
Ama by the way anaweza rudi.
yeah, sasa that was the next question. That was the next question.
Inaweza kosa kuwako.
By the way akirudi na akirudi.
Okay, juu umeinsist, wacha nijibu.
Eh.
Akirudi ndamwambia zi.
Eh. Mm-hmm.
Kwa sababu pia you see, hatutaki kuongea mbaya.
Mm.
Tunapenda, mi napenda, I respect women. Sikupenda, acha niseme na wa respect.
Okay.
Juu familia yangu, so unajua sisters, I have a daughter.
Eh, yes.
Yeah. So sitataka pia kujiweka, kujishukisha tu ile level ya
Unaweza disrespectiwa na mama.
anze tena kuniexplainia juu ndauliza, so huyu ni nini alikuwa nayo mimi sina. So kuavoid hizo embarrassment, pia ego yetu tujiprotect.
Mm-mm.
Wacha tuende in peace.
Ati nini ako nayo mzuri yenye mimi sina?
So unajua utaanza kuquestion your manhood.
Mazee inakuanga masculinity yako iko under threat.
Bana jo.
Ukijipata unauliza msichana vitu kaa hizo.
Yeah, the ego.
Ati
So what did he do that I do not?
that I did not do.
But kubali.
Ati how better is he than me?
Kwanza kufika hadi kwa kitanda then you umeenda sana.
So wewe ulikuwa unasema wewe utachukua, you'll take back, you'll forgive a cheating woman.
Hey, we, never.
Eh.
Eh?
Eh.
Never.
Mm-hmm.
Personally siwezi. Reason being, all the people wenye washai take back mtu mwenye mimi najua, wanatakingi for revenge.
Mm-hmm. Mm. Mm.
The guys, they take you back for revenge, not because wanakutaka.
Yeah.
Alafu akudump.
Alafu akuache. They want you to feel kenye walifeel ukiwafanyia.
Oh.
Inakuanga pre-season.
Konga pre-season.
Alafu unauzwa before season ends.
So season kabla season iishe, ko window ishafungwa huko.
Umemaliza.
Ama maybe pia unaweza like atakuchukua back because ulimpata pia yeye ako ile position yenye hajapata mtu mwingine mwenye ana trust, so anakutumia meantime akingoja no chali.
Dem. Chali atakutumia, but dem akirudi kwako, we jua ameshafanya huko kando, ameona huko nje ni shit.
Ni kubaya afadhali ile.
Better the cow I know.
So wewe pia utaforgive ama utasema all my blessings inshallah?
Hakunanga story ya blessings, bro.
Ni inshallah tu.
Hakunanga story ya blessings.
Na ndio nilikuwa niulize like how will you handle it? Like reaction yako itakuwa utajam, like ukipata amecheat utajam, utakuwa violent ama utakuwa tu uko calm mwambie because umeamua ni hivi.
Mtu akicheat.
Mtu akichi
Ile yenye umediscover tu kighafla like hiyo betrayal.
Mi actually watu wengi nimedate wanaona kama mimi ni psychopath. Sinanga emotions, naona tu hapo. Mtu naweza kuwa nimeachwa tukutane na wewe hata utajua.
Aya.
Mi watu wote teme nikiachana na Trizo ulijua, si ulijua after one month. Wewe ulijua after one month na tuishi tu hapo.
Aya.
unaenda ukiendanga.
Mi yangu mi unajua venye ume grow up pia Frank, ume struggle sana. Kuna vitu hazifai kuwa zinakushtua kwa life.
Yeah, kuna better things za tuna struggle na vitu mob.
Ukianza hierarchy ya vitu zinakutishia kwa life, hiyo haiko.
Taxes nini nini.
Kwa hivyo vile uta react to disappointment it has a lot to do vile tu ulilelewa yani.
Yeah.
Mi sinanga high expectations kwa vitu zote.
Juu kuna machali hata anaingia kwa nyumba yake anaanza kuvunja masahani, nashangaa sasa sahani unavunja sahani ya nini?
Na kesho ni wewe utabuy ingine.
Unavunja si umewachwa ama umecheat amecheat.
Kuna vitu nakuanga na pride nazo ni relationship na kazi. Hiyo huwezi nitukana. Hata job penye imeandikwa sahi, nikitukanwa kesho naacha kazi. Hiyo nayo nakuwa na hiyo disrespect zi.
Hiyo disrespect hapo hiyo. Okay, anyway, tumemaliza show. Tupatane next week. Like I said last time, mi sinanga
Umesema.
fancy catchphrases za kumaliza nayo show. So until next time guys, tupatane.